Okay, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Karibu sana katika live yetu ya siku ya leo. Karibu sana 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 sana. Hongera sana kwa kuweza kuipa kipaumbele. Na leo tutakwenda kuangalia kitu muhimu sana, kitu ambacho ninaamini kabisa kitakwenda kubadilisha maisha yetu katika safari nzima ya kuhakikisha tunafikia malengo ya mradi wa kuku kibiashara, mradi wa bustani kibiashara. Au kwa lugha nyepesi ni kwamba jinsi ambavyo tunaweza kuwa na miradi nyumbani. Karibu sana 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 na appreciate. Okay, leo tutakuwa katika episode namba 14. Kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara, lakini kwa wewe ambaye umekuwa leo labda ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi fahamu ya kwamba kuna episode 13 nyuma yako unahitaji kuzifuatilia. Nasema hivyo ili uweze kujua tuko wapi, na haya ni masomo ambayo tumekuwa tukiendelea kujifunza na ni masomo ambayo yamekuwa yakituletea shuhuda. Mimi sijaamini kama kitu ambacho nimeanza kukisikia kwa watu ndicho ambacho kimetokea mapema kiasi hicho. Kwa mfano kama jana hatukuweza kufanya, nilipata changamoto kidogo. Tunapigiwa simu asubuhi, jamani, hatujaona masomo, vipi, kuna shida gani? Safi sana. Ukishafika nafasi point ya kuwa na njaa ya kujifunza, nataka nikwambie siri moja. Siri ya mafanikio yetu yamefichwa kwenye maarifa, hakuna kitu kingine. Na huo ndio ufunguo mkubwa wa mafanikio. Wanasema kuna funguo nyingi za mafanikio, lakini kuna ufunguo mama wa mafanikio. Naomba nikutie moyo, kama umeona haya masomo yanakusaidia, keep on, endelea, endelea kufuatilia. Hautabaki ulivyo kwa miezi mitatu ijayo, hautabaki ulivyo kwa miaka mitatu ijayo. Baada ya miaka mitatu utaona mabadiliko makubwa sana. Na wakati mwingine unaweza ukawa hujajua kwa haraka, lakini nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa gradual changes, mabadiliko kidogo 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 kidogo. Of course ndio somo letu la siku ya leo, lakini nachotaka niseme ni kwamba haya mabadiliko ambayo unayaona yatakufikisha mbali utakaoamini. Mimi nakumbuka mmoja kati ya mentor wangu mmoja alikuwa anasema, Ahazi, endelea kufanya kitu. Moja kati ya sehemu ambayo nilikuwa na faili, naweza nikasema ilikuwa ni issue ya masoko kwenye biashara zangu. Ni moja kati ya ujuzi ambao niliujenga kwa jasho na damu. Sasa ilifika kipindi ambacho nataka kukata tamaa. Unajua sisi ni wanadamu, ni viumbe wa hisia. Lakini mentor wangu aliniambia kitu kimoja: endelea kufanya hata kama huoni matokeo. Kikubwa unafanya kwa usahihi, ni swala la muda. Nataka nikwambie mambo yaliyokuja kutokea baada ya miaka michache, mambo makubwa sana. Kwa nini? Sikuacha kujifunza, sikuacha kupractice. Nilikuwa najifunza, nafanyia mazoezi, najifunza, nafanyia mazoezi. Leo nina ujasiri wa kusimama mbele yako na kukwambia kwamba sibahatishi katika biashara zangu. Sibahatishi katika biashara zangu, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa kujifunza na kupractice. Kujifunza na kupractice. Kupractice maana yake ni kufanyia kazi yale ambayo nimejifunza. Kwa nikutie moyo, nikutie wivu, endelea kujifunza. Sio tu kwa ajili ya masomo yangu, tafuta maarifa popote yanapopatikana. Soma vitabu, tafuta mentors, tafuta coach. Hautakuwa mtu wa kawaida kama utaendelea kufanya hivyo. Haijalishi leo ukoje. Rafiki yangu, kwa hiyo utangulizi nafikiri utakuwa umenielewa. Basi karibu sana. Leo katika somo letu, katika episode namba 14, tutaangalia kitu kinaitwa the power of daily 1%. The power of daily 1%. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba nguvu ya 1% ya kila siku. Nguvu ya 1% ya kila siku. Naomba nielewe hivi. Somo langu linalenga hivi: jinsi mabadiliko madogo yanavyoweza kuleta matokeo makubwa katika miradi. Jinsi mabadiliko madogo yanavyoweza kuleta matokeo makubwa katika miradi. Jinsi mabadiliko madogo yanavyoweza kuleta matokeo makubwa katika miradi. Mr. Taasisi, naomba focus na somo. Tutaulizana maswali baadaye. Naomba tufocus na somo kwa sababu tuna muda mchache sana. Focus na somo, sikiliza somo, andika somo. Kuna muda tutatoa kuuliza maswali, utauliza mwishoni kwa sababu ni masomo ambayo yapo katika utaratibu wa namna hiyo. Okay, jinsi mabadiliko madogo yanavyoweza kuleta matokeo makubwa katika mradi. Unajua kwa nini watu wengi au hata wewe umekuwa upati mafanikio? Kuna aina fulani ya mafanikio unatamani uyapate, lakini umekuwa uyapati. Unafikiri sababu ni nini? Okay, zinaweza kuwa sababu nyingi, lakini pia kuna wakati mwingine unaweza kuwa umechukua hatua, yani labda ukawa umepata hamasa ukasema wow. Mara nyingi sana, kwa mfano miaka inavyoanza, mwaka wote unavyoanza, au wakati mwingine mwezi unavyoanza, unapanga malengo yako makubwa kwamba natamani wiki hii hiki na hiki kitokee, lakini unashangaa wiki imeisha hujafanya kitu, mwezi umeisha hujafanya kitu, mwaka unaisha hakuna kitu kimetokea, hakuna kitu kimefanyika. Unajua, unafikiri nini sababu hasa? Ni kwa sababu haujajua nguvu ya mabadiliko kidogo kila siku. Ni kwa sababu hujajua nguvu ya mabadiliko kidogo kila siku. Nitakupa mfano wangu mwenyewe. Mimi nakumbuka nimekuwa na ndoto, of course bado ndoto yangu inaendelea, lakini angalau naweza nikashare na wewe kitu fulani. Ukitaka kuwa na kutimiza ndoto kubwa, ukisema utaivamia ile ndoto yote kubwa, unaishia kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, unaishia kwenye kitu kinaitwa msongo wa mawazo, au msongo tu, au mkanganyiko, wanaita frustration. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa unaweza ukaingia kwenye msongo na bado ukabaki, jambo la heri. Lakini unaweza ukavamia kitu kikubwa, una ndoto kubwa, unaona kama ile ndoto lazima itimie yote kwa wakati mmoja. Unajikuta umeingia kwenye kitu kinaitwa kukata tamaa. Umekata tamaa kabisa, unasema hapana, mimi sijaandikiwa hichi kitu. No! Kama kitu kimekuja kwenye ufahamu wako, kimekuja kwenye moyo wako, kinakuhusu, sio kama hujaandikiwa. Sasa kuna step, kuna hatua ambazo zile hatua usipozifahamu ndio zinaweza zikapelekea ukafikia kwenye hivyo. Sasa kwa nini tumekuwa tuna ndoto kubwa, tuna mambo makubwa na kuyafanya labda kwa mwezi, kwa mwaka, lakini hayatimii? Tuna ndoto ya kuwa na miradi mikubwa, mradi wa bustani, mradi wa kuku. Yaani kuna saa ukiangalia unasema ah! Lakini kwa nini vile vitu havitokei? Au kwa nini tumekata tamaa? Au kwa nini tumekuwa tuna mzigo mkubwa sana wa kuona kama kuna kitu? No, ni kwa sababu hatujajua nguvu ya mabadiliko kidogo kidogo katika ile mradi. Kitu kibaya zaidi ambacho ndio kinatafuna ndoto za watu wengi, hususan katika karne ya sasa hivi, hii karne ya taarifa, karne ya social media, karne ya mitandao, ni karne ambayo inatuonesha kana kwamba maisha yanahitaji haraka sana. Inatuonesha kwamba maisha ni chap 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 chap. Uko na mwenzako ambao umesoma naye labda primary au sekondari au chuo, kila siku ukimwona kwenye media, kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, ameposti gari, ameposti nyumba, ameposti yuko Dubai, ameposti yuko huko. Sasa kwenye akili yako unaona kana kwamba vitu vina, yani ni dunia ambayo yani wewe uko nyuma kweli kweli. Kumbe maskini ya Mungu, hata yale maisha sio ya uhalisia, yale maisha sio real. Asilimia kubwa ya maisha ya mtandaoni sio real. Wengi sana wanaonyesha vitu ambavyo sio real kwa sababu ya nature ya mfumo wa kizazi cha sasa hivi au karne ya sasa hivi. Rafiki yangu, maisha hayako hivyo. Kuna kitu kinaitwa reality of life, yani uhalisia wa maisha. Uhalisia wa maisha ni kwamba lazima uundergo process au mchakato wa mabadiliko kidogo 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 kidogo. Mimi huwa napenda kusema kitu kimoja, hata kama wewe leo ni tajiri, Hata kama una pesa kila kitu. Unajua shida inakuja kutokea kwenye issue inaitwa mabadiliko. Huwezi ukamlazimisha mtoto wako leo awe mtu mzima. Ndio mafanikio yalivyo. Hauwezi ukatumia pesa zako kulazimisha yule mtoto wako ghafla awe mtu mzima. No, haiwezekani. Kwa nini? Lazima kuna mabadiliko. Na daima mabadiliko huwa yanatokea kidogo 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 kidogo, mpaka unasema huoni kama kuna mabadiliko, lakini miradi ya kweli yote ya kudumu haitokei chap chap. Lakini matokeo ambayo kila siku kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku nashangaa watu wakija wanashangaa sema, ah, wewe una bahati. Yaani mtu anaweza akakutembelea labda kwenye project yako anasema, ah, aisee wewe bwana una bahati sana. Lakini hajajua historia, hajajua ulianzia wapi, hajajua wakati unaunganisha unganisha zile hatua hatua. Mentor wangu wa confidence alikuwa anapenda kusema kwamba mnavyoona umeme leo unawaka, umeunganishwa na vitu vidogo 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 kutoka huko sijui nyumba ya Mungu, kutoka sijui Kidatu, kutoka wapi, lakini leo unawaka mji mzima. Ule umeme umewasha mji mzima. Ndivyo jinsi mafanikio yalivyo. Kwa hiyo ndoto yako ya kuwa na mradi mkubwa katika eneo lako dogo, ndoto yako ya kuwa na bustani kubwa katika eneo, kuwa na mradi mkubwa wa kuku itabaki pale pale. Lakini leo tunaangalia somo muhimu sana ambalo linakuhitaji ujue kwamba nguvu ya mabadiliko ya 1% katika safari ya mafanikio yako. Nguvu ya mabadiliko ya 1% katika safari ya kufikia mradi wako. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho nataka uweze kuona. Chochote unachoongeza kila siku kinabadilika. Sasa mabadiliko yanaweza kuwa katika eneo gani? Yanaweza kuwa katika maarifa. Huwezi kung'ang'ania eti kwamba leo usome kila kitu na uelewe kila kitu. No. Hapana. Hapana. Yaani haiwezekani. Mabadiliko yanaweza kuwa katika ujuzi. Ujuzi unajengwa kidogo kidogo. Na ujuzi unajengwa kidogo kidogo kwa sababu leo nafanya kitu nakosea. Nasema, okay. Kesho unapata majibu, unarekebisha. Kesho unapata tena, unaboresha. Kesho unapata tena. Kwa baada ya muda unasema, wewe ni mtaalamu bwana. Yes, umekuwa mtaalamu kwa sababu umejengwa kwa muda. Lakini pia inawezekana nidhamu. Mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya nidhamu. Nidhamu inajengwa kidogo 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 kidogo. Ndani ya miezi mitatu kinakuwa kitu kikubwa. Ndani ya miezi mitatu mpaka mwaka mmoja inakuwa ni kitu kikubwa. Sasa kwa nini sasa kuna changamoto kubwa sana kwenye mabadiliko? Kuna kanuni moja nataka uijue. Huwezi kufanikiwa kama usipotii au usipoijua au ifanyia kazi kanuni ya mabadiliko. Mafanikio yanatii kanuni ya mabadiliko. Inaitwa the law of changes. Mafanikio yanatii kanuni ya mabadiliko. Naomba uiandike hii, itakusaidia. Kwa nini mabadiliko yamekuwa changamoto? Kwa sababu watu hawajajua hii kanuni. Sasa natamani wewe ambaye leo unanifuatilia ujue hii kanuni, itakusaidia sana. Sasa kwa kawaida kwamba maisha yako yalivyo ni matokeo ya aina fulani ya utamaduni uliojijengea. Haya, unaweza kuwa kuna tabia fulani umeijenga, sio tabia ya kimafanikio. Unalala sana, mbea mbea, ni mtu wa kupoteza muda, mvivu. Hiyo ni tabia. Sasa ili uhame, unataka maisha yako yabadilike, yani unataka mafanikio yatokee, lazima uue ile tabia. Sasa mchakato wa kuitoa ile tabia kuipeleka kwenye tabia mpya ambayo itakupeleka kwenye mafanikio ndio tunaita mabadiliko. Sasa mara nyingi, kwa nini mabadiliko yanaonekana ni kitu kigumu sana au ni kitu ambacho yani watu wengi tuna shauku ya kufanikiwa, lakini ikishafika kwenye pointi ya kulipa gharama ya mafanikio, ndio tunaanza kuachana. Wote tumefundishwa na mwalimu mmoja, wote tumeingia kozi moja, wote tumeingia darasa moja, lakini ukifuatilia baada ya miezi mitatu, ukifuatilia baada ya mwaka mmoja, unasema huyu mwanafunzi alifundishwa na mwalimu tofauti, Huyu mwanafunzi alisoma kozi tofauti? Hapana. Tofauti ilianzia kwamba tulipotaka kuingia kwenye kufanya vitendo, tulipaswa kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatuzuia sisi kuwa watu tunaitaka kuwa baadaye. Mimi nakumbuka miezi hii mitatu, nafikiri nilishare na nyinyi pia hata katika moja kati ya episode kwamba imebadilisha sana maisha yangu hususan kwenye biashara yangu, kwa sababu nilisema no, kwa nini biashara yangu haibadiliki? Nikasema sitasoma kitabu cha biashara, sitasoma kitabu cha masoko, sitasoma kitabu cha pesa. Nitafocus na kusoma vitabu vya personal discipline, vitabu vya nidhamu binafsi, yaani nidhamu yangu mimi. Nimesoma vitabu vya nidhamu yangu, nafikiri zaidi ya vitabu vinne vitano ndani ya miezi hii miwili mitatu. Yaani maisha yangu ya biashara yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa maana yake ni kwamba sasa ule mchakato wa kubadilika una process zifuatazo. Sasa hizi ndio nataka uandike. Sasa hii ndio kawaida. Yaani sheria ya mabadiliko inasema hivi. Nisikize vizuri na uandike vizuri, hii point itakusaidia kwa sababu inaweza kukusaidia mbele ya safari. Ukitaka kufanikiwa lazima uundergo process ya ukuaji. Naomba nirudie. Ukitaka kufanikiwa lazima upitie mchakato wa kukua. Haya. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Kukua manake nini? Kuna aina fulani ya tabia ambayo umeiona ndio itakupeleka kwenye mafanikio. Ile tabia inatakiwa ikue. Haya. Kuna aina fulani ya ujuzi labda kuhusu mradi wa kuku au mradi wa bustani ambao unatakiwa ukuze ule ujuzi. Ukishaukuza ule ujuzi ndio utaweza kwenye mafanikio. Sasa twende kazi. Haya, tunasema hivi, hakuna kukua kama hakuna kubadilika. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema there is no growth without changes. Hakuna kukua kama hakuna kubadilika. Kwa hakuna namna yote utakuwa kama hujakubali kubadilika. Twende kazi. Haya. Hakuna kubadilika kusiko poteza. Giza na nuru halikai pamoja. Mtu mbea na mtu anayejifunza hawakai pamoja. Kwa sababu mbea anapenda apate stori za udaku udaku. Anapenda apate stori za mambo fulani fulani yaliyotokea kwa watu ambayo labda yani yamfurahishe. Hawezi kukaa pamoja na mtu wa kujifunza, kwa sababu siku zote kujifunza kunaumiza akili. Umbea unafurahisha akili, na chochote kinachofurahisha akili huwa hakikuzi akili. Chochote kinachofurahisha huwa hakikuzi akili, kwa sababu ili kikufurahishe watu wameumiza akili. Ndio maana leo wewe umefurahi. Chochote kinachokuumiza akili ndio kinachokukuza. Sasa maana yake tayari kwamba kumbe tabia yangu ya umbea umbea ndio imepelekea maisha yamekuwa magumu. Sasa nataka nibadilishe hii tabia, niingie kwenye tabia ya kujifunza. Tayari mama napoteza. Tayari napoteza. Unapoteza nini? Unapoteza furaha uliyokuwa nayo. Unapoteza marafiki waliokuwa wanakupotezea muda. Sasa hakuna mabadiliko pasipo kupoteza. Lazima utapoteza. Kuna muda fulani ambao ulikuwa unatenga kwa ajili, ule muda lazima tuuokoe, tuende kwenye mabadiliko tunayoyataka. Lazima utapoteza. Kwa utapoteza marafiki, utapoteza watu, Utapoteza vitu ambavyo vinakufurahisha kwa ajili. Wanasema hivi, huwezi kufanikiwa kama usipopoteza furaha ya muda mfupi kwa ajili ya mafanikio ya muda mrefu. Haya, twende kazi. Tumesema hakuna mafanikio kama hakuna kukua. Hakuna kukua kama hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko kama hakuna kupoteza. Sasa ya mwisho ndio kali zaidi. Hakuna kupoteza bila maumivu. Ukitaka kupoteza lazima ukubali kuumia. Yaani ukitaka tu kupoteza lazima ukubali kuumia. Sasa hapo ndio tunapoanza kuachana. Sasa kwa nini? Hii ndio sheria ya mabadiliko. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho hakitaonesha kama unaumia wakati unafanya mabadiliko. Naomba nirudie. Hiyo ndio kanuni ya mabadiliko. Hiyo ndio kanuni ya mafanikio. Sasa leo katika somo langu nataka nikuoneshe kwamba nguvu ya 1%, nguvu ya mabadiliko ya 1%, jinsi mabadiliko madogo yanavyoleta matokeo makubwa. Kwamba hautafeel kama unafanya mabadiliko, lakini unafanya mabadiliko. Ndio maana ya somo langu la siku ya leo, kwamba angalau basi tupunguze watu wanaokata tamaa kwenye mabadiliko. Na kitu kingine ambacho nataka nikutie moyo, siku zote ukiona mtu amefanikiwa, ukiona kuna mafanikio makubwa sana ambayo una admire, usishtuke sana yale mafanikio. Ukishtuka tu unaua kitu kinaitwa self belief. Self belief ni imani binafsi, unaua ile imani yako. Usishtuke unasema Mungu wangu, umekosea. Appreciate kwamba oh wow, kumbe inawezekana. Unasema tu wow, kumbe inawezekana, kumbe kuna watu wamefanya mambo makubwa kiasi hiki. Zamu yangu inafuata. Halafu sasa sema hivi, sasa mimi natakiwa nifanye nini ili na mimi nifikie hapa? Umeona mtu ana mradi mkubwa wa kuku, kuku 10,000, kuku 1,000. Usifike ukasema mama yangu mimi sijui ni mbu. Haitakiwi. Hata kidogo haitakiwi. Unaua kitu kinaitwa self belief. Na ukishaua imani binafsi, hakuna namna, usipoirudisha, usipojikubali tena utarudisha. Yaani ndio unapotea kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo usifanye hivyo. Wewe ona tu kwamba okay, watu kumbe wamefanya mambo makubwa. Safi sana. Safi sana. Na kumbuka pia kitu kingine, huku duniani hakuna kitu kipya. Vitu vyote vimefanyika, sema sasa vimefanyika katika namna tofauti. Kwa unavyoona unasema wow, okay. It's just a matter of time. Ni issue ya muda. Halafu sasa jiulize, mimi natakiwa nifanye nini ili na mimi nifikie ndoto zangu? Hiyo ndio tunaita nguvu ya mabadiliko ya 1%, jinsi mabadiliko madogo yanavyoweza kuleta matokeo makubwa. Sasa kwenye maisha kuna kitu kimoja ambacho nataka uweze kujua. Kabla tujaenda kuangalia kwenye mradi wa kuku na mradi wa bustani, mabadiliko yanatakiwa ufanye. Kuna kitu ambacho tunatakiwa ufahamu. Rafiki yangu, kwenye maisha hakuna neutral. Naomba nirudie. Kwenye maisha hakuna neutral. Kwenye maisha hakuna kumaintain. Namaanisha hivi, inawezekana unasonga mbele au unarudi nyuma. Yaani maisha ulionao sasa hivi inawezekana unasonga mbele au unarudi nyuma. Namaanisha nini? Inawezekana unajenga au unajiharibia kidogo kidogo. Yaani kama uchukui hatua za kujiboresha kila siku, ujue unarudi nyuma. Vinginevyo chukua hatua hata kama ni ndogo ndogo za kwenda mbele. Hakuna kusema kwamba nime maintain. Hapana. Kwa kama hauchukui mikakati, kwa mfano, hiyo nguvu ya 1% inaweza kuwa ipo kwenye nini? Inaweza kuwa ipo kwenye kuongeza ujuzi kila siku. Kama huongezi ujuzi kila siku kuhusu mradi wako wa kuku, mradi wako wa bustani, Hata kama ni mradi wako mwingine wa biashara zote unazofanya, ujue kabisa unarudi nyuma, hau maintain. Kitu kingine, kuongeza tabia ndogo ndogo yenye kujirudia. Kama hakuna tabia kila siku unasema natamani hii tabia niijenge, natamani hii tabia niijenge kila siku kila siku. Hata ukianza kutengeneza tabia tu ya kujifunza kila siku. Unajua kujifunza ni kazi. Kujifunza kunachosha kwa sababu kunahusisha akili. Kuna mtu mwingine kuvumilia tulisoma akasikiliza hata mpaka iishe, hawezi. Ameingia amechungulia, amesikiliza sikiliza, amesema ah, bwana mimi sielewi hapa, akatoka. Huwezi kuelewa mpaka usikilize. Kujifunza ni kazi. Ndio maana ukiwa unajifunza na una njaa huelewi. Sasa maana yake ni kwamba kuongeza tabia ndogo ndogo, tabia hata ya kujifunza basi kila siku. Mimi nakumbuka kuna mentor wangu mmoja anapenda sana kusoma vitabu. Yeye anasema huwa hasomi vitabu, anakula vitabu. Anasema anatafuna vitabu. Anasema aliwahi kuhojiwa na New York Times, walimwambia unafanya nini kwenye muda wako? Akasema I eat. Akasema I read and I think. Yaani nasoma na nafikiri. Kaambia sasa unawezaje kufanya hivyo? Na yeye akauliza, kwa nini mnawezaje kula chakula kila siku? Sasa nakwambia mimi huwa sisomi, mimi nakula vitabu. Nikasema hapana. Na mimi nataka hii spirit ya huyu mentor. Nataka spirit ya huyu. Kwa sababu jamaa amefanya mambo makubwa mpaka unashangaa. Unasema hivi ni yamefanywa na mtu au yalishuka? Kafanya mambo makubwa sana. Nasema nataka hii spirit. Sasa nikaanza kujenga tabia kidogo kidogo, kidogo kidogo. Leo hii nikishika kitabu, sikiachi. Yaani sikiachi, nikwambia vitabu ambavyo nimesoma ndani ya miezi mitatu hii. Utashangaa. Kwa nini? Nilijenga tabia. Unatakiwa kujenga tabia. Sasa usipojenga tabia unapoteza. Kitu kingine, kurekebisha makosa madogo madogo kabla hayajawa makubwa. 1% yako inaweza kuwa kwenye kurekebisha makosa madogo madogo kabla hayajawa makubwa. Labda kwenye mradi wa kuku umekurupuka. Sasa hivi kuna mtu kwenye mradi wake anapumulia mashine. Sasa kuna makosa madogo madogo inabidi ayarekebishe. Hayarekebishi. Anapuuza. Hey, rafiki yangu, unapuuza, utakuja kuona kuku wote wamepotea. Au kama ni bustani ukuta mboga yote imepata wadudu kwa sababu hujarekebisha makosa kidogo kidogo. Lakini pia kujijenga bila pressure ila kwa uthabiti. Kujijenga bila pressure ila kwa uthabiti. Sasa tuangalie mfano wa kivitendo kwenye mradi, labda kwa mfano wa mradi wa kuku. Mabadiliko gani ambayo unaweza ukayafanya? Hebu jipe siku 7. Unaweza ukajipa siku 7 haya mambo ukayafanya. Labda siku ya kwanza ukaanza kutengeneza haya mabadiliko. Siku ya kwanza unasafisha banda vizuri. Siku ya kwanza unasafisha banda vizuri. Unaamka, safisha banda lako vizuri. Kuna majukumu mengine unaweza ukayafanya, lakini unataka kujenga tabia ya 1%. Jiweke kwamba nasafisha banda langu siku ya kwanza. Siku ya pili unaweza kusema kurekodi maendeleo ya mradi wako. Unataka kurekodi maendeleo ya mradi. Mradi wangu unaendeleaje? Unapotea, unafanyaje? Kwa sababu kama huna data huwezi kupima. Na kama huwezi kupima, huwezi kupredict kama unasonga mbele au unarudi nyuma. Ngoja nikupe siri moja. Kama hauna data kwenye mambo yako, hata kama ni ya biashara unayofanya, unatumia pesa hovyo. Mwezi umeisha, hujui pesa iliyoingia, hujui pesa iliyotoka, imetumika wapi na nini. Sasa unajuaje vitu vya, kwa mfano, nikupe mfano mdogo tu kwenye mambo ya pesa. Rekodi kila kitu ambacho unakinunua. Rekodi tu hata kama hauna malengo nayo. Unajua kitakacho kutokea? Mwisho wa mwezi utakuja kuona vitu vyote vyo rekodi. Utaangalia vitu gani vinajirudia rudia. Vile vitu vinavyojirudia unaanza kuweka plani za kutafuta kwa ujumla. Kama ni sukari umenunua ya 200 au ya 500. Haya, umenunua mafuta ya kupikia ya 600. Umenunua sijui kitu gani, unasema okay. Kumbe mimi kwa mwezi natumia lita 3, lita 4. Sasa kuliko nitumie pesa yote hii, kwa nini situmie? Kama hauna rekodi huwezi kupima. Na kama huna data huwezi kupima. Kama huwezi kupima huwezi kutabiri, huwezi kurekebisha. Siku ya tatu unaweza kusema kuboresha mfumo wa maji. Siku ya tatu ukasema naboresha mfumo wangu wa maji. Kuku wangu wamekuwa na mwaga mwaga sana maji. Hebu niboreshe huu mfumo. Sasa kwa sababu ni kitu umekitoa unasema nataka nikifanye, unaanza kupata mawazo tofauti tofauti. Kitu kingine, Kujifunza kitu kipya kuhusu lishe. Ukasema labda siku ya 4 nataka nijifunze kitu kipya kuhusu lishe. Unaanza kujiuliza, hivi inawezekanaje labda kuhusu lishe? Kwenye lishe ya kuku kwa mfano kuna changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ni gharama ya chakula. Chakula ni ghali, na kuna swali ambalo kila siku najiuliza kwamba mbona nini inaitwa nini? Gharama chakula cha kuku kinapanda kila siku, lakini mayai yanabaki bei ile ile. Hujawahi kujiuliza hilo swali? Sasa unasema nataka kujifunza. Shida iko wapi? Nataka kujifunza. Toa muda. Haya, ukasema nataka kujifunza kitu kipya kuhusu lishe. Unajifunza. Haya. Siku ya 5 ukasema natafuta soko. Mteja mmoja tu. Wala sio watu wengi. Natafuta soko. Mteja mmoja tu. Unaweza kuangalia kwenye simu yako, ukampigia simu jirani yako, ukamwambia, "Aisee, hello, mambo vipi safi? Sasa hivi kwenye bustani yetu tumeotesha mchicha. Je, utakuwa interested? Au ni mboga gani ambayo ungetamani wewe tuioteshe kwenye bustani yetu?" Atakwambia, mnafu vipi? Naambia, wow, safi. Umeshapata mteja. Wala huja complicate sana, uko busy sio nini. Ukifanya hivyo unaweza ukafanya na ukafanya vizuri. Haya, siku ya 7, siku ya 6 ukasema kuongeza taa ya joto au mfumo wa hewa. Kuongeza taa ya joto au mfumo wa hewa. Unaangalia kwenye banda lako, ngoja leo nataka ni focus na kuangalia hichi kitu. Taa ya joto, mfumo wa hewa nafanyaje? Haya, siku ya 7 akasema kurekebisha eneo la chakula. Kuku amekuwa na mwaga mwaga chakula. Sasa nafanyaje kwenye issue ya chakula? Hayo ni mambo unaweza kuyafanya madogo madogo sana, 1%, ambayo hata kama uko busy, umeajiriwa, sijui uko vipi, unaweza ukayafanya na ukafanya vizuri kwenye mradi wako. Madogo madogo, mambo madogo madogo tu, lakini yanaweza kubadilisha mambo makubwa sana. Sasa angalia, kila hatua ni ndogo na ukiziona hazina uzito. Haya mambo yote niliyokutajia ukiona hayana uzito, unaweza kusema ah, mambo gani huyu mwalimu anasema? Na mwingine unaweza kudharau kabisa ukasema mimi nikajua anafundisha vitu vya maana, kumbe ndio vitu hivyo. Nakusikitikia. Vitu vinavyopelekea majitu ambayo unayaona leo yamefanya mapinduzi duniani sio vitu vya ajabu. Ndio maana zinaitwa siri za mafanikio. Unajua kuna mtu ukisema siri ya mafanikio anafikiri sijui kuna lidude fulani limefichwa. Mentor wangu mimi anasemaga hivi, the secret of success are in the stories of great people. Siri za mafanikio zipo kwenye stori za watu wakubwa, za watu waliofanikiwa. Chochote ambacho unamsikia mtu aliyefanikiwa anaongea, hiyo ndio siri ya mafanikio. Kwa sababu hawezi kuongea utumbo, anaongea utumbo na anakufurahisha, ana shida gani na wewe? Yuko busy na maisha yake, yuko busy na mafanikio. Akapata muda wa kuongea, hawezi kuongea utumbo, hana huo muda. Mentor wangu alinifundisha hicho kitu, akasema ukiona mtu aliyefanikiwa ameandika kitabu, kasome. Sasa yeye nimekwambia anasema sio kusoma, kale kile kitabu, shinda nacho, kula kile kitabu, kwa sababu huwezi kupata hiyo chance. Kama kuna speech ametengeneza, kuna soma, nenda kalisikiliza ile sio, kwa sababu anakwambia the secret of great people are in their stories. Siri za mafanikio za watu wakubwa zipo kwenye stori zao. Hakuna kitu sijui kwamba hiki ndio siri ya mafanikio. Vile vitu vidogo vidogo ambavyo watu waliofanikiwa wanafanya kwa nidhamu, wanafanya kila siku kila siku kila siku. Very simple. Sasa hivi si kwenye bustani yetu tunataka kuingiza, tulikuwa nafanya research kwa siku za nyuma hapo kidogo. Hii research nimeanza kuifanya baada ya kutoka Nane Nane. Tunataka kuingiza yani kuuza mboga sehemu fulani. Kwa kwanza tukatengeneza kitalu kimoja tu cha mboga, tukaweka mchanganyiko, tukapita mtaani tukagawa. Tukigawa tunawaambia, tunawauliza wale watu ambao tunawapatia, vipi mnapendelea mboga gani? Unajua mtu ukimpatia bure ndio anafunguka. Unampa mchanganyiko. Na kuna kipindi kama mlikuwa ukinifuatilia nyuma pia nilikuwa naonesha. Napeleka wapi mboga? Napeleka majirani. Tulikuwa tunatengeneza kitu kinaitwa marketing. Haya. Sasa tumepitisha, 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 tumejua huyu anataka mnafu, huyu anataka spinach, huyu anataka sukuma, huyu anataka nani. Na uwezo wake kulipa ni hiki, hiki, hiki. Tukasema safi. Sasa nikaanza kufanya maandalizi kidogo kidogo. Udongo, mbolea, seti miundombinu, nunua tanki, sijui kitu gani. Juzi tumeletewa maji sasa.
Tulikuwa nataka tukupate maji yale ambayo ni ya kudumu. Maji yameingia. Tumeshasuka hiyo bustani ambayo tayari tunafahamu wateja wetu wanataka nini, ndicho ambacho tunawazalishia. Sasa siku moja mtu akija akaona mfumo wa bustani ambao tumetengeneza, anasema aisee, hii bustani imekuwa vipi? Haijatokea tu, no. Ilitengenezwa kwa mpango mkakati. Imetengenezwa kwa mpango mkakati. Na okay, mafanikio ni kitu ambacho okay, mimi nafurahi sana kuwa mkulima kwa sababu secret za kilimo nyingi ndio zinazokuwa applicable kwenye maisha ya mafanikio. Mkulima yoyote mwenye mafanikio hawezi kukurupuka, na huwezi ukakurupuka ukawa mkulima mwenye mafanikio. Kamwe haiwezekani. Yaani huwezi ukawa leo eti wewe ukaamua ufanye kila kitu, huwezi kufanya. Kuna muda wa kuandaa mbegu, kuna muda wa kuandaa udongo, kuna muda wa kuandaa miche, kuna muda wa kuandaa hiki, kuna afu baadaye vinakamilika. Sasa vinatokea kombora hilo. Kilimo, mtu yote ambaye anafanya kilimo na mifugo lazima yani akichukua zile kanuni. Mbona mara nyingi mimi nawafundisha haya mambo nayofundisha natoa kwenye kilimo na mifugo. Unafikiri natoa wapi? Mbona kuna juzi mtu mmoja akanitumia akasema, Ahazi, mbona mambo yako unafundisha yanaendana na maisha tu ya kila siku? Nikamwambia mimi sijui, lakini mimi ni mkulima, mimi napenda kilimo na mifugo. Mambo mengi nayofundisha nayatoa kwenye kilimo na mifugo. Hakuna kitu kingine cha maana. Yaani hii daily 1% power of nguvu ya mabadiliko ya 100%. Nimetoa leo, nilikuwa nafanya kitu fulani nikasema hichi kitu kama ningekuwa sijaanza kufanya kidogo kidogo nisingeweza kukifanya kwa mkupuo kiasi hiki na ningekata tamaa. Nikasema ngoja nikaongee na watu wangu leo. Very simple. Hakuna kitu, yani hakuna sijui vitu vimetoka vimeshuka, hapana. Okay, tuendelee. Kwa kila hatua ni ndogo, ukiziona hazina uzito, lakini ukizifanya kwa miezi mitatu unapata mradi mkubwa bila pressure. Yaani unaona hatua ni ndogo ndogo, hatua ndogo ndogo, lakini ukizifanya kwa miezi mitatu unapata limradi likubwa zuri lenye kuvutia lisilokuwa na pressure. Siku watu wakikutembelea, siku umeitwa kwenye TV. Nimepostpone nani nyingi sana za TV. Nitakuja kuonekana kwenye TV lakini nimepostpone nyingi sana. Naambia no. Nitakuja siku moja. Lakini sio kwa sasa hivi. Siku ukija kuonekana kwenye TV, wewe unasema ha, huyu jamaa ndio huyo. Mmoja na sasa, mwalimu, kuonekana kwenye TV ni dili kubwa au vipi? Haya bwana, wacha tuangalie kwenye bustani. Kwenye bustani unaweza kufanya kitu gani? Labda kuongeza mbolea ya samadi kidogo kidogo. Unataka kutengeneza bustani, yani bustani yenye kiwango, labda kuongeza mbolea ya samadi kidogo. Leo ngoja niongeze mbolea ya samadi. Sasa leo nitaongea na mtu kuhusiana na samadi. Mama fulani atanisaidia. Kwa siku tu kafanya hivyo. Kwa hiyo ambaye huna kuku sasa, maana yake unajua tena mwingine labda hana kuku. Hata kama una kuku labda unataka kuongeza samadi ya ng'ombe, kwa sababu kila mbolea ina kazi yake kwenye bustani. Haya, labda kingine ukasema hivi, kuweka majani ya kufunika udongo. Tunaita mulching. Majani ya kufunika udongo. Majani ya kufunika udongo huwezi kukurupuka tu kawa nayo, no. Utayatafuta mahali, utayahifadhi. Leo utayakatakata, utahifadhi kwenye mfuko. Haya, leo umeotesha bustani yako, unaweka yale majani yako, tunaita mulching. Mheshimu sana mkulima mwenye mafanikio. Mheshimu sana mfugaji mwenye mafanikio. Yule mtu ana kitu kinaitwa success principles. Huwezi ukafanikiwa kwenye kilimo na mifugo kama usipopita mchakato wa kanuni za mafanikio. Huwezi. Ndio mimi nawashangaza watu. Unakuta mtu mwalimu, hivi kuku gani unalipa chap chap? Hakuna cha mafanikio ya chap chap kwenye miradi ya kuku na kilimo. Yaani utaenda chap chap na utaondoka chap chap. Tutakusahau. Kitu kingine, kupanda mbegu, labda kupanda miche 4 mpaka 6 kwa siku. Leo nitaotesha mashina yangu 4 mpaka 6 kwa siku. Huwezi kuniambia utakosa muda wa kuotesha mashina 4 mpaka 6 kwa siku. Hapana. Vinginevyo uko serious. Haya, kitu kingine, labda kuandaa sehemu ya kuweka bustani. Hivi bustani yangu nataka niweke sehemu gani? Hebu leo nijipe muda nifikiri.
Niweke mbele ya nyumba, niweke nyuma ya nyumba, niweke kwenye korido, niweke kwenye uchochoro au niweke. Unafikiri, unajipa tu muda wa kufanya analysis. Wa kupita tu na kuangalia kwamba niwekaje bustani yangu, nifanyaje? Kitu kingine, kuandaa au kununua mbegu. Unajua kuandaa au kununua mbegu kuna kuhitaji muda. Okay. Kuna kuhitaji muda kwa sababu gani? Lazima ufikiri, huwezi kwenda tu kwenye duka lote kununua mbegu. Wewe ukaenda sehemu wanapima mbegu na ukanunua. Hapana. Unahitaji kufikiri ni duka gani ambalo nikienda kununua lina uhakika. Na hii ni wape siri, mkitaka kununua mbegu zenye ubora angalieni vitu viwili. Tunasema hivi, nunua mbegu kwenye duka rasmi na linaloaminika. Naomba nirudie, nunua mbegu kwenye duka rasmi na linaloaminika. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, duka rasmi ni duka ambalo linauza pembejeo, ni agrovet au haya. Huwezi kwenda huyu anauza nyanya na vitunguu, hapo hapo anauza mbegu za haiko serious. Haya, linaloaminika maana yake nini? Nunua mbegu kwenye duka ambalo lina free and flow ya watu. Nunua mbegu kwenye duka ambalo lina mwingiliano wa watu, wanaingia na kutoka. Usiende kununua mbegu mtu anasinzia. Yaani unafika ndio unamshtua, vipi aisee? Umesemaje? Yaani kama vile anavyosinzia na mbegu zinasinzia hivyo hivyo. Hivi vitu vina expire. Sio tu expire date, pia vikikaa muda mrefu havifanyi kazi vizuri. Sio kama nielewa. Kwa maana unapanga kununua, kuandaa mbegu, kuandaa miche. Unatoa muda. Kwa sababu unaenda mahali, una nani? Unaenda mahali, okay, nimeona maswali, mnaweza mkaendelea kuuliza maswali yenu hapa, alafu nikishamaliza nitajibu kwa haraka haraka. Siwezi kujibu maswali wakati naendelea kufundisha. Haya. Tunasema kuandaa au kununua mbegu. Simple. Sometimes unaweza ukaona kuna mtu anazalisha miche, ukaenda kununua au kuandaa mbegu mwenyewe, lazima utoe muda. Kitu kingine, kujifunza mbinu mpya ya kilimo. Jamani, vitu vinabadilika. Lazima ujifunze mbinu mpya ya kilimo. Kitu kizuri ni kwamba kwa mfano kama umepata kozi fulani, umejifunza kozi fulani. Unajua tunaposema course au program inakuwa tayari ina package ya mambo mengi fulani ambayo unatakiwa kujifunza kuhusu jambo fulani. Lakini ile sio mwisho wa wewe kujifunza. Kujifunza kunaendelea. Yaani hata iwaje. Ndio maana kuna mtu anaendelea kujifunza kila siku. Kuna ngazi tofauti za kujifunza. Sasa lazima ujiwekee mkakati wa kujifunza kila siku. Lazima ujiwekee mkakati wa kujifunza kila siku. Kama nilivyosema, hizo pia ni hatua ndogo ndogo, lakini zinajenga bustani ya uhakika. Bustani ya uhakika haijengwi siku moja. Utachoka. Utachoka, utakinai na hurudi tena kwenye bustani. Kwa kila siku ukifanya kidogo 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 kidogo, inakuencourage, inakutia moyo. Kwa sababu inakutia moyo na kesho unapenda kufanya na kesho kutwa unapenda kufanya. Ukisema ufanye kila kitu ndani ya siku moja, ndani ya muda mfupi, utakata tamaa. Kwa sababu utachoka, utakinai na utaona kama hii kazi ni ngumu kweli kweli. Lakini kama utafanya kwa utaratibu kidogo kidogo, utaweza kufanya vizuri. Haya, sasa kwa nini watu wengi wanaharibu 1%? Kwa nini watu wengi wanaharibu 1%? Kwa nini watu wengi hawakui katika hatua ndogo ndogo za mabadiliko? Kwa nini? Ziko sababu kama tatu. Sababu ya kwanza, chanzo cha watu wengi kushindwa, sababu ya kwanza, ukamilifu. Wanataka kitu kinaitwa perfectionism. Wanataka kitu kinaitwa perfectionism. Wanataka mambo makubwa mara moja. Hili ndio kosa kubwa la kwanza. Kwa nini watu wengi wanashindwa kuobey, wanashindwa kutii, wanashindwa kuendana na hii mabadiliko madogo madogo? Cha kwanza inaitwa perfectionism. Wanataka mambo makubwa kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Tunasema perfectionism imeua ndoto za watu wengi sana kuliko hata kukosa mtaji. Leo unaweza ukafikiria kwamba kwa sababu hauna mtaji ndio maana ndoto yako imekufa. Sio kweli. Ndoto za watu wengi zinakufa sana kwa sababu ya kutaka mambo makubwa ndani ya wakati. Namba mbili, kuchelewa kuanza kwa sababu mazingira hayajakaa sawa. Kuchelewa kuanza kwa sababu mazingira hayajakaa sawa. Maana yake nini? Kama unangoja kesho, hautawahi kuanza. Ukisema unangoja kesho, hautaanza. Lakini ukiongeza 1% leo, kesho itakuwa rahisi.
Na siku zote jifunze kitu kimoja, kesho sio kwa ajili ya kuanza, kesho ni kwa ajili ya kuendeleza jambo ambalo umelianza leo. Heshimu sana, anza kidogo leo, kesho uendeleze. Namba tatu, watu wanakata tamaa kwa ndoto zao kuwa kubwa. Hii sasa na yenyewe inashangaza. Watu wanakata tamaa kwa sababu ya ndoto zao ni kubwa. Maana yake nini? Unakuwa na ndoto kubwa kiasi ambacho ukiona ile ndoto yako, ukikaa chini ukaanza kufikiri ndoto yako, inaanza kukutengenezea misongo, inaanza kukuonesha kama ni ile kitu likubwa kiasi ambalo haiwezekani. Ngoja nikupe siri moja leo. Sifa ya ndoto inatakiwa ikutie moyo kuchukua hatua. Ukiona una ndoto ambayo inakukatisha tamaa, inakuhuzunisha, ile ndoto haiko sahihi. Kaa chini, angalia upya. Kwa hiyo watu wengi pia wanakata tamaa kwa ndoto zao kuwa kubwa. Hapana, haiwezekani. Mimi nikiangalia ndoto yangu nilionayo kuhusiana na swala la kwenye kilimo na mifugo, watu ambao wanawafuata leo ni SUA na Nane Nane. Sasa ukiangalia picha ya Nane Nane, miundombinu, maonyesho yalivyo makubwa, ukikaa vibaya kama sio ndoto halisi inakukatisha tamaa ya kuona haiwezekani, haya mambo yanafanywa na watu kama serikali. Hapana. Leo kuna watu wakubwa wamefanya mambo makubwa kama ya serikali na wengine wamezidi hadi ya serikali. Kwa nini uhofu? Lakini inanihamasisha kwamba itawezekana siku moja. Kwa nini itawezekana? Kuna hatua ndogo ndogo lazima leo nifanye. Ukiangalia SUA, chuo kikuu cha kilimo Tanzania, na heshima kilionayo, ukaanza unasema ikifika point unaanza kusema jamani hapana, mambo ya SUA no. Inanitia moyo. Kwa nini? Najua kabisa kwamba huwezi ukafikia huko kwa hatua pa kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku unaweza kufikia. Sasa basi, nimalizie somo langu kwa kuangalia mambo yafuatayo kwa dakika 5 zilizobakia. Haya, jipe muda, fanya challenge ifuatayo. Hili ndio zoezi ambalo natakiwa kwenda kulifanya. Naomba nisikilize vizuri, hata kama umechelewa kufuatia hichi kipindi. Sasa andika ya mambo 7 yatakusaidia na uyafanye ndani ya siku 30 zijazo. Uyafanye ndani ya siku 30 zijazo. Namba 1, kila siku fanya jambo moja kati ya mambo yafuatayo. Kila siku fanya jambo moja kati ya mambo yafuatayo na uyafanye ndani ya siku 30 zijazo. Nataka nikwambie utapata matokeo makubwa sana. Namba 1, boresha sehemu mojawapo ya mradi. Tafuta sehemu ya mradi wako iboreshe. Angalia sehemu ambayo unasema hii inahitaji kuiboresha, ifanyie kazi. Namba 1 nimesema kuboresha sehemu moja ya mradi. Kaa chini, jiangalie, fanya tathmini, hivi mradi wangu sehemu gani nitakiwa iboreshwe? Ipe nguvu ile sehemu. Namba 2, kujifunza somo moja kwa dakika 10 hadi 15 tu. Kujifunza somo kwa dakika 10 hadi 15 tu. Wala usicomplicate. Toa muda wako wa dakika 10 mpaka 15, jifunze somo moja kuhusu jambo fulani. Fanya kwa siku 30 zijazo. Nataka nikwambie unaenda kufanya mambo makubwa sana. Namba 3, tengeneza kitu kimoja. Tengeneza kitu kimoja. Angalia katika miradi yako ya kuku, ya bustani, kitu gani naweza nikatengeneza? Tengeneza kile kitu kimoja. Namba 4, tafuta mtu mmoja wa kuongea naye kuhusu mradi. Tafuta mtu mmoja kuongea naye kuhusu mradi. Anaweza kuwa mentor wako, anaweza kuwa mwalimu wako, anaweza kuwa mfugaji mwenzako. Tafuta mtu mmoja kuongea naye kuhusu mradi ambaye unajua labda mtatiana moyo, au utauliza maswali, au utataka tu akwambie kuhusu jambo fulani. Mpige simu mentor wako, mwambie mentor, naomba leo uniambie kitu fulani kuhusu 1 2 3. Inawezekana uko kwenye program, umesoma program, lakini ukasema tu no, najisikia kuongea na mentor wangu, najisikia kuongea na mwalimu wangu, najisikia kuongea na kiongozi wangu. Ongea naye. Kwa nini? Watu waliokuzidi unapoongea nao unapata kitu cha relief. Kuna saa mimi nilikuwa nataka kukata tamaa kwenye biashara zangu. Nilifika point nikasema kama mapambano ndio haya, sina kula, si watoto wangu waenda shule, ya nini kujitesa? Mentor wangu aliniambia kitu ambacho nataka nisahau, kilibadilisha maisha yangu. Nataka niwaambie, comment hapo chini, maana leo hata sijaona kama hata mnasema mnanifuatilia.
Sema hapo, tuambie mentor wako alikwambia nini. Nikiona comment zenu kama 3 4 nitajibu, nitawaambia. Namba 5, kurekodi kitu kimoja kuhusu maendeleo na changamoto. Namba 5, kurekodi kitu kimoja kuhusu maendeleo au changamoto. Jipe tu muda, sema leo nataka nirekodi kuhusu maendeleo ya mradi wangu. Changamoto gani nakutana nayo kwenye mradi wangu? Kwa sababu unaweza kukutana na mtu akukusaidia akakwambia hivi, changamoto gani unakutana nayo katika mradi wako? Ukasema hata sijui. Kwa nini haujui? Ni kwa sababu hujarekodi. Rekodi changamoto, rekodi maendeleo. Yaani unatakiwa kuwa familia na mradi wako, unatakiwa kuujua mradi wako vizuri, kwamba huu ndio mradi wangu, changamoto ni hizi, ndio nazifanyia kazi. Namba 6, kutengeneza mazingira bora ya kesho. Kutengeneza mazingira bora ya kesho. Jamani, kesho yetu iko mikononi mwetu. Hakuna mtu atakuja. Hakuna mtu atakuja atakupatia maisha. Hata iwaje, hakuna mtu atakuja atakupatia maisha kwenye mkono. Tengeneza kuhusu kesho yako. Namba 7, kufanya uamuzi mdogo wa kifedha unaoleta faida. Kufanya uamuzi mdogo wa kifedha unaoleta faida. Jamani, siku zote fanya maamuzi yanayoleta faida. Mimi najiuliza maswali mawili, nawekeza, napoteza. Je, kuna sababu ya kufanya sasa hivi? Nauliza maswali matatu. Zamani nilikuwa najiuliza maswali mawili, nawekeza, napoteza. Nawekeza, natoa hela. Nawekeza, napoteza, napoteza, sitoi. Sasa swali la tatu limeongezeka. Huwa najiuliza hivi, nawekeza au napoteza? Je, kuna ulazima sasa hivi? Nimeongeza la tatu. Nawekeza au napoteza? Je, kuna ulazima sasa hivi? Jibu ikiwa ndio, natoa. Jibu lisipokuwa, sitoi. Nimeshaona nitawajibu kuhusu mental alisemaje, naona mmequalify. Nitamalizia, ninavyomalizia ndio nitawajibu. Jamani, kazi yetu sisi sio kufanya mambo makubwa kila siku. Naomba nirudie, hichi kitu kitakushangaza. Kazi yetu sisi sio kufanya mambo makubwa kila siku. Kazi yetu ni kuwa bora 1% tu kila siku. Ndio siri ya watu wanaoshinda kimya kimya. Kazi yetu sisi sio kufanya mambo makubwa kila siku. Kwa nini? Ukifanya mambo makubwa kila siku na ukianguka vikubwa, aya. Kazi yetu sisi sio kufanya mambo makubwa kila siku. Kazi yetu sisi ni kujiboresha 1% tu kila siku. Hiyo ndio siri ya watu wenye mafanikio makubwa, wanafanya kimya kimya. Naamini kabisa umeenjoy somo letu la siku ya leo. Hongera sana. Kama una swali lolote utacomment hapo chini. Wakati namalizia na mentor wangu aliniambia kitu gani ambacho kilibadilisha maisha yangu. Nafikiri ndicho ambacho kinanifanya hata leo naendelea na safari ya mafanikio. Hata nikikutana na changamoto yoyote, huwa najiuliza hichi kitu ambacho wakati nimepata muda wa kuongea na mentor wangu aliniambia. Aliniambia hivi, Ahazi, fanya hivi. Wewe umeridhika na maisha ulionayo. Sawa. Kwa mahesabu yako wewe unajiona kwamba umefikia, hauhitaji tena kuendelea kupambana. Yaani huna ile nguvu ya kupambana tena, si ndio? Safi. Sahau kuhusu maisha yako. Endelea na maisha yako. Kumbuka leo watu ambao wanapata kansa kwa sababu ya kula mboga mbovu, watu ambao leo hawana mradi wa kufanya na wako nyumbani, vaa kiatu chao na maumivu walionayo. Wewe leo unakuwa mvivu, haufanyi eti kisa umesharidhika na maisha yako. Fikiri tu hicho kitu kimoja, halafu rudi kafanye kazi. Nasema what? Wacha niendelee. Toka siku hiyo sijawahi kukosa nguvu ya kufanya ninachofanya. Yaani nikishakumbuka hicho kitu. Kwa mfano live ya leo tulikuwa tumepanga tusifanye, kwa sababu tumetoka asubuhi, si leo tulikuwa tunafanya setup ya bustani yetu. Sasa tukajikuta tumeshakuwa na frustration mengi nini. Limebakia lisali, ilikuwa kama lisali moja na nusu hivi. Nilipokumbuka yale maneno ya mentor wangu nikasema no, wacha nikaongee na mtu mmoja. Kuna mtu mmoja anateseka na kansa na pressure, na kuna mwingine ni muhanga wa kansa ya kesho kwa sababu ya kula mamboga mabovu. Kuna mtu ni mfanyakazi, ni mama yuko nyumbani analea watoto, anatafuta project ya kufanya.
Wacha nikaongee naye nikamtie moyo. Hata kama mimi naona kama sina ulazima wa kufanya, wacha nikamtie moyo. Wacha nikaongee naye. Kilichonileta mimi hapa leo ni ule ushauri ambao mentor wangu aliniambia. Tafuta mtu ambaye unamuadmire. Tafuta mtu ambaye akiongea unamsikia. Akiongea unamwamini. Siku zote usimsikilize mtu ambaye umwamini. Usimsikilize mtu ambaye umpendi, hutapata chochote. Huo ni ushauri wangu wa bure. Jamani, naamini nimeenjoy. Naamini mmepata kitu. Naamini mmepata jambo kubwa sana. Wangapi mmepata jambo kubwa? Nione hata emoji tu basi. Najua kucomment itawachukua muda mrefu. Nione emoji. Haya bwana, sikutegemea somo langu lingeenda karibia lisaa zima, lakini limefika hapo na naamini kwamba linakwenda kubadilisha maisha yako. Jambo la msingi ni moja tu, nikukumbusha tu kwamba leo tuko katika episode namba 14. Ni episode ambayo tumejadili jambo hilo ambalo tumeshajadili. Naamini umefaidika. Jambo la msingi ni kwamba penda kujifunza, na ndio sehemu ya maisha yako. Usipopenda kujifunza unapoteza. Hakuna namna. Hakuna namna nitakutia moyo, nitakulazimisha nini, hapana. Hapana. Okay, naona huyu amenikumbusha. Kuna swali huyu mmoja alituuliza. Wacha nipitie komenti zenu chap chap hapa chap. Sasa ninapopitia labda naona una komenti yako unaweza ukaweka hapo chini. Haya, huyu anasema, mwalimu, vipi kuhusu chakula cha kuku vinatofautiana, hawa wa kuku wa kienyeji, kuku wa Kiswahili, broiler na wa mayai? Hapana. Vyakula vitofautiani. Tofauti yake iko hivi. Kama kuku unamfungia, lazima umlishe chakula kamili. Usipomfungia, kile chakula ambacho unatakiwa kumlisha ndio anakipata mtaani. Lakini kama umemfungia, lazima umlishe. Kama ni kifaranga, atakula grower. No, atakula starter. Kama ni kifaranga atakula starter. Kama ni kuku wa saizi ya kati ambayo ni grower, atakula grower. Kama ni kuku wa kutaga, atakula layers. Awe ni wa kisasa au awe ni wa Kiswahili kama ulivyosema mwenyewe. Lazima ale lishe kamili. Lishe kamili maana yake nini? Maana yake amekula chakula chenye protini, chenye wanga, chenye vitamin, chenye mafuta na chenye madini yaliyochanganywa kwa mlingano kulingana na aina ya kuku. Ila kwa mfano kama ni kuku wale ambao wanalea vifaranga wao wenyewe, ukamwachia aende kwenye mazingira ambayo atachakula chakula, atakamata mdudu, atapata mwindi, atapata hiki, atajipatia chakula mwenyewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe umemfungia kuku ambao unamuita ni wa Kiswahili, umemuita kuku ni wa kienyeji, unamlisha pumba. Sasa pumba ni chakula? Pumba ni lishe? Yaani sawa na wewe unaishi kwa kula tu ugali. Okay, pale umekula wanga, hakuna vitamin, hakuna madini, hakuna protini. Utaishi, utadumu, lakini hutazalisha. Kuna tofauti kati ya kumlisha kuku ili adumu, yani aishi, na kuna tofauti ya kumlisha kuku ili azalishe. Ukimpa kiporo atakula. Ukimpa pumba pekee yake atakula, lakini hutaona mayai, hautaona uzalishaji. Sasa swali linakuja, wewe unataka nini? Unataka ufuge kuku wewe unamuona asubuhi kwamba yupo, au unataka kuku azalishe? Kama unataka kuku azalishe, lazima alishwe kwa utaratibu. Sasa shida inakuja moja tu, kuku wa kienyeji, kuku wa Kiswahili, ukiwafuga kwa kuwafungia unapata hasara. Nafikiri litakuwa somo langu la siku ya leo. Unapata hasara kwa sababu wale kuku inabidi wajitafutie chakula, ukiwalisha uzalishaji wao ni mdogo. Nimeshashare sana kwa vipindi vya nyuma, lakini kama ni siku yako ya kwanza au ni mara yako ya kwanza, tuandikie neno program au neno ushauri kwenye nambari hii hapa. Naomba niandike hapa. Kwa wale ambao mnataka kupata ushauri kuhusu mradi wa kuku na bustani kwa ukaribu zaidi, muandike namba hii hapa, itawasaidia mbele ya safari. 0761 825 808. Andika neno ushauri. Andika neno ushauri. Then tutakushauri. Kwa nafikiri umenielewa, uliyeuliza hilo swali la kuhusu mambo ya hilo swali la kuhusu chakula. Haya, mwingine anasemaje? Maswali yenu mbona kama yamejificha sana jamani. Na scroll hapa naona nafika mbali kweli kweli. Wacha ngoja nianze kurudisha.
Okay. Huyo sio aliandika kitu gani huyo? Okay. Sema alisemaje? Nafikiri nimewambia, tuambie, nimeambia mentor wangu alisemaje, tuambie mentor alisemaje, nimeshawaambia. Sema na mwalimu ili tufanikiwe na sisi, nafikiri nishawaambia. Hello big brother, yes. Nipo. Mwalimu, vipi kuhusu vyakula vya kuku vinatofautiana? Nimesha kujibu. Haya, unafaa uwe na pesa ngapi ndio uanze? Unafaa uwe na pesa ngapi ili uanze? Pesa ulionayo. Au unahitaji kuwa na pesa ambayo huna? Okay, inategemea unaanzaje. Inategemea unaanzaje na kutegemea inaanzaje inategemea na wewe ni nani. Kwa mfano, kama huna ufahamu kabisa kuhusu mradi wa kuku, tafuta kwanza maarifa kuhusu mradi wa kuku au mradi wa bustani. Kama unafikiri una maarifa tayari kuhusu mradi wa kuku na mradi wa bustani, fanya hivi, anzia pale ulipoishia. Kama umewahi kufuga kuku 100, usifuge 200 wala 300. Anzia pale pale kwenye 100. Lakini elewa kwamba mwanzoni ulipokuwa unafuga kuku 100 ulikosea wapi, na jihakikishie kwamba sasa hivi yale makosa umeshatatua, halafu endelea. Sasa kulingana na maarifa utakayo kumepata ndio ataamua sasa huko baadaye uendelee kwa kiasi gani. Kwa hiyo unaanzia pale ulipo. Nafikiri nimekujibu. Simu inaisha chaji, imebaki 5%. Ah, okay. Sawa. Haya, huyo ndio amesema ushauri. Ushauri, tuma neno ushauri kwenye nambari ya WhatsApp ambayo nimekutajia hapa. Tuma neno ushauri kwenye nambari ya WhatsApp ambayo nimekutajia. Haya, huyo ameuliza tena, vipi kuhusu chanjo zao? Wewe unaonekana ni mgeni kabisa ndugu yangu. Hebu tutumie ujumbe kwenye neno ushauri au program kwenye hiyo nambari ambayo tumekutajia hapa. 0761 825 808, 0761 825 808. Jamani, mimi nafikiri ni waage sasa kwa sababu muda wenyewe umeshakuwa ukuta, na mimi nimeenjoy na mimi nimepata. Jambo la msingi ni moja. Fuatilia episode zilizopita zitakusaidia sana. Unazipataje hizi episode? Nenda kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Kwa jina la Profitable Farm TZ. Nenda huko, subscribe your channel, kisha baada ya hapo utapata masomo yote haya. Jambo lingine, hakikisha umemwalika jirani yako na rafiki yako atufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambako tunafanya live hizi kila siku, hususan Jumatano pamoja na Jumamosi. Kama unataka kuwa mwanafamilia wetu wa karibu kabisa, tukushike mkono hatua kwa hatua, andika neno offer program kwenda kwenye nambari ya 0761 825 808. Maswali mengi kuhusu mradi wa kuku, mradi wa bustani, nafikiri tunajibu huko kupitia programu yetu maalum kabisa, kwa sababu kipindi chetu kina muda ambao ni muda ambao ndio hivyo tena, tutafanyaje rafiki yangu? Jamani, mimi niwatakie heri na muwe na wakati mzuri. Bye bye.